Leo nataka nikwambie hivi kwamba lazima ifikie hatua muda mwingine uwe tayari kutoumia kwa kitu kisichoumia kwa ajili yako. Muda mwingine usiwe tayari kuteseka kwa kitu kisichoteseka kwa ajili yako. Lakini muda mwingine lazima uwe tayari kutosikiliza kitu kisichokusikiliza. Lakini pia muda mwingine lazima uwe tayari kutobeba kitu kisichojua wewe una thamani kiasi gani. Maisha yako ukizidi kubeba vitu, watu ambao au ambavyo havikuthamini wewe, unachofanya kwamba unacheza kamari kwenye maisha, na kamari matokeo yake yanakuwa ni kupoteza au kupata, lakini asilimia kubwa ya kamari huwa ni kupoteza. Watu waliozoea kucheza kamari kwenye maisha wamekuwa wakipoteza sana, na wameshaona kwamba maisha yoyote ni kucheza kamari. Bila kucheza kamari, bila kubashiri hauwezi. Lakini kumbe maisha muda mwingine yanahitaji uhakika. Uhakika ni kuwa na imani kwamba maamuzi haya ninayoyachukua ya kuachana na mtu fulani sitoyajutia na nitapata kitu bora. Lakini hata muda mwingine, hata kama nikikosea, kukosea ni sehemu ya maisha, na kupitia kukosea nitajifunza mema. Lakini pia lazima uangalie kwamba sitoanza kufuatilia maisha ya ex wangu, akifanikiwa asifanikiwe haitoniuma. Watu wengi wanashindwa kumove on na kumwacha mtu kwa sababu anahisi baadaye, je, nikifeli itakuwaje? Lakini unapochukua maamuzi ukawa na imani ya yale maamuzi, hauwezi ukafeli hata siku moja kwenye maisha. Watu wanaofeli wanapochukua maamuzi ni wale wanaofanya maamuzi lakini hawana uhakika wa matokeo mazuri ya yale maumivu. Leo nataka uanze kubadilisha mindset kwa kila maamuzi unayoyachukua kwenye maisha. Ona faida kuliko hasara, ona matokeo chanya kuliko matokeo hasi, ona furaha kuliko maumivu. Hiyo ndo tiketi pekee ambayo ukifanya maamuzi yoyote hautojutia, na hakika hapo ndo utaweza kupata furaha. Lakini mwingine unashangaa, unataka kumwacha mpenzi wako, lakini bado unaanza kutafakari, hivi kweli sitojuta? Hivi kweli sitoumia? Hivi kweli sitoteseka? Sasa ukitanguliza maumivu kwenye maumivu yoyote, kwenye maamuzi yoyote, jua kile unachokitanguliza kwenye maisha yako, kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako, ndo hicho hicho utakachokipata. Leo ukianza kuwa na confidence, leo ukianza kujiamini kwamba hichi ninachochukua sasa hivi, maamuzi ninayoyachukua sasa hivi, nina uhakika 100% yataleta matokeo. Nakupa uhakika hicho hicho unachokiamini ndo kitakachotokea leo kwenye maisha yako. Leo amini kwamba unaachana na mtu ambaye sio sahihi na unaenda kupata aliye sahihi. Amini leo unaachana na mahusiano yasiyoeleweka, unaenda kupata mahusiano yanayoeleweka. Amini leo kwamba umeachana na mtu asiyekuamini, asiyekujali, asiyekuthamini, unaenda kupata mtu bora wa thamani na anayekuthamini. Leo ukibadilisha mtazamo wako, leo ukabadilisha maono yako, ukabadilisha misimamo yako na mambo unayojinenea na kujitamkia, kile kizuri utakachojiwazia, utakachojitamkia bila wasiwasi wowote, hicho hicho ndo kitakachotokea. Watu wengi kwa nini wanakosa mambo mazuri kwenye maisha? Ni kwa sababu hawana uhakika wa yale mambo wanayoyahitaji. Hawana uhakika kwamba nikichukua maamuzi haya magumu huenda nitapata kitu kizuri. Wanahisi nikichukua maamuzi haya magumu ya kuacha mtu fulani, hata kama haeleweki, basi matokeo yangu yatakuwa mabaya, kwa sababu aidha nitakosa au nitaangukia kwenye mikono ya mtu mbaya zaidi. Leo badilisha mindset yako na hakika utapata kila kitu kizuri unachokihitaji kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Mimi najiwazia mema na mazuri kwenye maisha yangu. Pia nakuwazia mema na mazuri kwenye maisha yako. Wewe ni lini utaanza kujiwazia mema? Asante sana. See you on the next lesson.